Ulivyokuwa Miss iliweza kusaidia vipi?
Zawadi niliyoipata Miss Tanzania 2014, pata hela ambayo ilinisaidia kununua laptop, mataji matano. Kwangu mimi ni fahari. Watoto njiti wengi huwa wanapitia changamoto nyingi.
Ili mwanamke aweze kujikimu, mfadhili wake wa kwanza ni yeye mwenyewe. Sasa wewe kama mwanamke hakikisha kwamba unatengeneza kipato ambacho kitaweza kukusaidia, na tuondoe notion kwamba mwanaume ndo mtu ambaye atakupa msaada wewe kifedha ili uweze kuendelea, kwani wanawake wote tunaweza. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha Money Matters kinachohusiana na masuala mbalimbali ya fedha katika maisha yetu. Leo sipo peke yangu hapa studio, nipo na mwanadada ambaye pia aliwahi kuwa Miss, lakini sasa hivi anamiliki taasisi yake inayosaidia watoto ambao ni njiti. Mimi ni host wako Dietricha Pamba. Leo nipo na Doris Mollel hapa studio. Mada ambayo iko mezani ni kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika uongozi ili aweze kujikimu mwenyewe. Doris, karibu sana.
Asante sana.
So unaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na taasisi yako?
Naitwa Doris Mollel, ni mwanzilishi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation ambayo inahusika hasa na kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Taasisi yetu ilianzishwa mwaka 2015 ikiwa ina lengo hasa la kumwangalia mtoto anayezaliwa kabla ya wakati, changamoto zake, tunamsaidiaje na tunawezaje kutatua matatizo ya wazazi ambao wanapitia changamoto hii ya kumpata mtoto ambaye amezaliwa kabla ya muda. Na watoto njiti wengi huwa wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kutokuwa na uwezo wa kunyonya maziwa kutoka kwenye ziwa la mama, matiti la mama. Kwa hiyo mipira ya kulishia ni moja kati ya vitu ambavyo tunavichangia sana kila tunakokwenda, na ni hiyo yote ni kwa ajili ya kuisaidia serikali yetu ipunguze vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati.
As you spoke, inaonekana kuna changamoto nyingi sana katika hili tatizo la watoto njiti. Fedha inachangia vipi katika kushindwa kulitatua hili tatizo?
Kwanza kabisa naomba ifahamike kuwa kwa namna moja au nyingine familia zile ambazo ziko katika hali duni au zinaishi katika mazingira duni zinakuwa zina changamoto ya kumpatia mama lishe sahihi, kwa sababu pia lishe sahihi inakuhusu wewe baba au mama, uwe unahakikisha mama anakula vizuri kipindi cha ujauzito, na lishe duni ni moja kati ya sababu ambazo zinampelekea mama kujifungua kabla ya wakati.
Okay.
Kwa hapo pesa inahusika sana.
Inahusika sana.
Na pia kuna changamoto ya mama kwenda kliniki kwa wakati. Pesa itahusika pia kwa sababu mama mpaka aende kliniki ahakikishe kwamba afya yake imekaa vizuri, atatumia muda. Na si unajua muda ni pesa.
Pesa.
Muda ambao mama anatakiwa kukaa chini labda auze vitumbua vyake, auze nyanya, auze hiki apate ili aweze kupata hela ya kula, inabidi autoe ule muda wake kwenda kliniki akaangalie afya yake.
Clinic.
Kwa hiyo wengi wao huwa wanapuuzia.
Okay.
Wanaamua kwamba siendi bwana, niko sawa. Kwa hiyo mpaka anakuja kujifungua kabla ya wakati ndio kapata pesa ambayo alikuwa anahitaji kwa kipindi kile, lakini tumepita pesa zaidi kwa ajili ya kumhudumia mtoto njiti.
Lakini atatumia pesa zaidi actually.
Kwa sababu kwanza mpira tu wa kulishia mtoto anayezaliwa kabla ya wakati, kulishia chakula yani maziwa ni 500. Sasa na ule mpira huwezi ukautumia kila saa, lazima utupe ununue mwingine.
Lazima ubadilishe.
Kwa hiyo unaona tayari ni gharama. Kwa hiyo maisha ya kumlea mtoto njiti ni gharama kuliko mtoto wa kawaida, hata katika kile kipindi cha mwanzo wa maisha yake. Kwa hivyo pesa inachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya kumlea mtoto njiti.
Oh, that is too much, sababu ukifikiria kwa Mtanzania wa hali ya chini ambao anasema anaishi under $1, kuweza kutumia shilingi 500 just on what do you call it? Bomba.
A feeding tube.
Feeding tube. Okay, kutumia 500 kwenye one feeding tube, it's very expensive. Kwa mtu wa kawaida anaweza, mtu ambaye labda ana kipato anaweza kasema ni bei ndogo sana, lakini tukiangalia kwa mwananchi wa kawaida Mtanzania, it's really small. Sasa wewe kwanza, wakati unaanzisha taasisi yako, uliwezaje kupata fedha kwa ajili ya hii taasisi?
Swali zuri. Tulizindua taasisi hii na tukawaalika wageni rasmi, wageni wa heshima ambao waliweza kuwa chachu ya kuanzisha mafanikio ya taasisi hii, naweza kusema kwa sababu tulifanya fundraising ndogo pale wakati tumezindua taasisi hii. Nakumbuka zilipatikana milioni 8 kwa ghafla.
Na pesa hiyo ilitusaidia sisi kuanzisha kufungua ofisi, kununua furniture za ofisi na kuanzisha maisha ya taasisi. Na kupitia hivyo tumeweza kubarikiwa na kuweza kupata vifaa tiba vingi na kuwafikia wakina mama wengi, kupeleka elimu kwa manesi ambao wanahudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na pia kufikisha elimu kwa jamii. Kwa sababu sisi kama taasisi hatuishii tu kwenye kugawa vifaa tiba, tunapeleka elimu kwa jamii. Tunapelekaje elimu kwa jamii? Ndio maana tukatengeneza filamu fupi kwa ajili ya kuwafikia wananchi, na tayari filamu hiyo imeshaonekana katika TV stations mbalimbali za hapa nchini. Pia tulifanya tamasha na ya kukusanya, tulikusanya wasanii na wakazungumzia kuhusu watoto njiti na pia wakaperform na waongelea watoto njiti kwa nafasi kubwa. Na pia huwa tunafanya radio and TV interviews kwa ajili ya kupeleka elimu kwa jamii. Kwa hiyo tayari pesa inatumika kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii.
Kwa jamii. Wewe ni mwanamke, naamini kwamba unajua wanawake wengi hasa sasa hali ya chini tunapata changamoto nyingi, lakini pia ukiangalia katika familia mara nyingi mwanamke ndo ambaye waga anawezaga kufeed the family, especially familia za chini ambao mwanamke unakuta ndo mkulima na nini, alafu wanawake wengi pia wameonekana wakiwa wanafanya biashara hizi ndogo ndogo. What do you advise? Unamshauri nini mwanamke ambao sasa hivi anafanya biashara ndogo ndogo lakini anataka kukua, afike mbali, aendeleze familia, utampa advice gani?
Cha msingi nachoweza kumshauri, cha kwanza katika maisha ya mwanamke au binti mdogo ambaye anakuwa na anatamani kuwa na kitu chake kizuri, kwanza awe na passion, itoke ndani, matamanio ya kufika katika malengo yako. Ukishakuwa na matamanio yakakujaa moyoni, itakupa nguvu ya wewe kupambana, uhangaikie lile ambalo unatamani kufikia. Iwe unatamani kuja kuwa na duka la nguo, unatamani kuwa na duka la viatu, unatamani kuwa na taasisi yako kama kina sisi hapa. Lazima uweke malengo kwamba mimi lazima nifike kwenye lengo langu. Nafika fikaje? Lazima nijue kwamba kuna jua litanipiga, kuna mvua itaninyeshea, mikono yangu itachafuka, miguu yangu itachafuka, watu wataniona kama sieleweki, lakini mwisho wa siku watanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo ukishalijua hilo, unaweza kufanikiwa. Iko na kitu ambacho kimenisaidia mimi.
Okay.
Kwa hiyo kuna nafasi ambako jua lilinipiga nikaungua, kuna wakati ambako mvua ilininyeshea nikaloana, na kuna wakati mikono ilichafuka na miguu, lakini nikaendelea kupambana mpaka leo nimefika hapa. Na bado nina safari ndefu sana ya kupeleka taasisi hii tuhakikishe kwamba tunahudumia watoto njiti si tu wa Tanzania bali pia na hata nje ya Tanzania, haswa kwenye eneo la ukanda wa Afrika Mashariki.
Hata nje ya Tanzania. Oh, that is nice. A large big ambition ambao I'm hoping other women pia watakuwa na ambition hizo za kuweza kufika mbali. Sasa wewe ulishawahi kuwa Miss. Let's speak, ulivyokuwa Miss, taji hilo ambalo ulikuwa nalo liliweza kusaidia vipi labda kifedha au pengine labda kama pia fedha uliopata labda iliweza kuchangia katika kuanzisha Doris Mollel Foundation?
Kiukweli ndio. Wakati nashinda Miss mataji ambayo ninayo, kwa sababu na mataji matano, namshukuru Mungu.
Okay.
Kitu ambacho kilikuwa kinanipa hamasa pia ni ile zawadi, japokuwa malengo hasa yalikuwa kufika hapa ninaposogelea sasa hivi. Nilikuwa nikipata pesa, na pesa ambayo nilikuwa nikipata mara nyingi nilikuwa nikimpatia mama yangu, kwa hiyo atajua yeye atatumia kwenye matumizi yapi.
Yeah.
Lakini nakumbuka zawadi niliyoipata Miss Tanzania 2014 wakati nilikuwa runner up.
Yeah.
Nakumbuka nilipata hela ambayo ilinisaidia kununua laptop. Hiyo laptop ndio ilinisaidia mimi kuandika miradi. Hiyo miradi ndio hiyo ambayo leo imeleta matokeo chanya ambayo inanisaidia mimi kuonekana kama binti ninayefanya kazi za jamii na natambulika.
Wow.
Na laptop hiyo bado ninayo na naitumia. Kwa hiyo ni laptop ambayo imebeba heshima kubwa kwangu na nimeinunua kutokana na pesa ambayo nilishinda kwenye Miss Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi kushiriki urembo ni fahari, na kwa ambaye ataendelea kupenda ama atatamani kuja kuwa mrembo au warembo wa Tanzania, ni sehemu si tu kwa sababu unaonekana huko, unapata kipato ambacho kinakuwa kama mtaji wako. Kwa mimi ile laptop ilikuwa mtaji wangu. Nikajifunza kuandika miradi. Miradi hiyo ndio imenisaidia mimi kuomba pesa kwa wadau mbalimbali, na leo tunahudumia watoto njiti wengi na tunasherehekea kufika katika hospitali zaidi ya 33, 36, lakini chimbuko ilikuwa ni ile laptop, ni ile pesa ambayo nilipata kwenye Miss Tanzania.
Yeah. Okay, what you said, you're about to make me cry. Kwa sababu napata machozi sababu nimeshikilia hapa laptop yangu which is quite expensive. Afu nimeweza kujifikiria kwamba Hiki kitu kidogo nilichokuwa nacho nakitumia kufanya nini? By what you said, wewe umeonyesha kwamba ulipata kitu kidogo ambacho mtu mwingine anaweza kusema, "Ah, this is just a laptop," but when you got it umeweza kuitumia kuitengeneza kitu ambacho kimeweza kukufikisha wewe mbali. That is something ambacho I think kila mtu anatakiwa akipokee. So last word sasa kwa tuseme wasichana, watu ambao wako mashuleni sasa hivi unaangalia, we have the education, we have laptops, we have the internet. Unahisi unatushauri wanawake tufanye nini ili tuweze kufika mbele katika malengo yetu? Kama nataka kuwa kiongozi, whether it's a politician au nataka niwe na taasisi yangu, nataka kufanya kitu chochote, just a few words to inspire women na kuambia kwamba wanawake wanaweza hata kwenye kifedha. Tusitegemee sana wanaume, kwamba hata sisi wenyewe tunaweza tukajitengenezea kitu sisi wenyewe.
Kitu kimoja tu nachoweza kuwapa ni kwamba mwanamke si tu anaweza, mwanamke ana uwezo wa kufanya kitu chochote anachotamani kukifanya.
Okay.
Yaani uwezo uko ndani yake. Ni yeye tu kuhakikisha kwamba ule uwezo uko ndani yake anautoa uonekane nje kwa watu na asilale nao, kwa sababu akilala nao duniani wanawake tunakuwa wengi na wanazaliwa wengi kila siku.
Watu
Kwa hiyo lazima upambane ili uweze kuonekana. Ndio.
kuonekana na uoneshe utofauti pia. Mtazamaji wa MCL Digital, tulikuwa tuko hapa studio pamoja na Doris Mollel ambao ni mmiliki wa Doris Mollel Foundation. Mimi ni host wako Disha Pamba, lakini leo hapa tulikuwa tunaongelea nafasi ya mwanamke katika uongozi na jinsi gani anaweza kujikimu yeye mwenyewe. Usitoke hapa ulipo, hakikisha wiki ijayo unaweza kufuatilia kipindi cha Money Matters uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na maisha na pia kuhusiana na fedha. Lakini sasa ukumbuke kwamba tuko tunaongelea kuhusu fedha na mwanamke. Tuendelee kufuatilia ili tuweze kujua zaidi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.